Na hangekufa. Kwa hivyo hata sisi Mungu anataka, kwa sababu alitutolea mwanawake wa pekee, tuwe watu wa kumfuata na wa kusikiliza kutoka kwake. Tukiangalia theme yetu ya parish yetu, taking position, kuna watu wengi, kanisa yetu ni mzuri sana, iko na utaratibu. Ukitoka church school unaenda brigade, ukitoka brigade unaenda youth, ukitoka hapo unakuwa mama wa guild au unakuwa mwanaume wa PCMF. Kwa hivyo iko na utaratibu. Sasa ni wakati wako ujiulize, kwa sababu tunaambiwa to take position. Kwa nini we unakataa ku take that position? Yoshua aliwaambia wana Israeli waende wakajichukulie au wakajinyakulie ile mashamba walikuwa wameahidiwa. Kwa Kikuyu inasema nĩkĩ gĩtũmĩte mũgĩe na thieya kwĩgwatĩra mĩgũnda ĩrĩa mwerĩirwo? Kwa nini tunakuwa wadhaifu kuchukua wokovu? Kwa sababu sisi tumeahidiwa wokovu. Kwa nini tunakataa? Ningeomba wale wanaume wako hapa, Mungu awasaidie wachague marafiki wa ukweli, na ndiposa wawe wakiingia pahali wale wanaume wengine wanaingia. Kama we ni mwanaume na hujajiunga na PCMF, tafadhali wachana na yule rafiki anakufuta nyuma, anakwambia hapana, usiingie kwa PCMF. Kama we ni mama au mwanamke mwenye hujaingia kwa guild, chagua rafiki mwenye atakuonyesha njia, kwa sababu kanisa yetu iko na nafasi ya kila mtu. Kama we ni mwanarika na hujajiunga na kikundi cha youth, tafadhali wachana na huyo rafiki mwenye anakufuta nyuma. Kuja kwa Bwana na uwe mmoja wa kikundi chake. Kama we ni mwana brigade, usifutwe nyuma na yule rafiki ambaye sio wa ukweli. Kuja kwa brigade, kwa sababu pengine siku moja hujui ya kesho utakuwa elder na ufanywe patron wa brigade, na uliepuka au hukuingia brigade, ujue utaenda kuuliza na brigade inaendaga aje. Pengine uwe wa youth, ufanywe patron wa youth na hukuingia youth, pengine uliachia hapo katikati, sitaingia, utaenda kuuliza na wanafanyaga aje. Hivyo hivyo tu hata PCMF na guild. Tumesema hatujui ya kesho. Pengine Mungu amekuita kanisani mwake akiwa na kusudi fulani, anataka kukulea na pengine uende hapo juu. Kwa hivyo ni vizuri wale wamelelewa PCEA kuanzia church school, usiskip kikundi yeyote, enda tu hivyo na Mungu atakubariki kwa sababu amekulea vizuri, na kwa sababu Mungu alitoa mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo akatuitia wokovu. Wacheni twende tukapossess hiyo wokovu, twende tujijakulie hiyo wokovu, kwa sababu ndio tunaitiwa na Mungu wetu. Na tukifanya hivyo, najua hata hakutakuwa vita kanisani, kwa sababu tumelelewa vizuri, tumeenda kwa sia church school mpaka PCMF au guild, tumeenda tu vizuri, kwa sababu kwa kila kikundi kuna mafundisho, kwa kila kikundi kuna mafundisho. Kwa hivyo hakuna wakati utasema sikujua au sikuelezwa, kwa sababu ulianzia vizuri. Naye wale wamekuja hawakukuja wakiwa church school au brigade au youth, pahali tu umekujia PCEA, tafadhali jaribu kuungana na hizo vikundi na ndiposa upate taji Yenye tutaenda kusugusa huko juu. Tugaga tukainia ki? Kainia thũmbĩ, ũkainia ĩrĩkũ okorwo ndũmĩethete wĩ gũkũ thĩ. Huwa mimi naambia watu, kuna mtu mmoja alikuwa anatuambia tukiina tukainia thũmbĩ matu-inĩ, atwĩraga menyera ndũkanainie mbocori. Eh? Naweza kuvaa hiyo kofia inaachaga tu macho, ndio inaitwa boshori. Eh? Baada ya kwenda kucheza na hiyo taji yako utavaa hiyo. Kwa hivyo ni vizuri, hii ni kurembesha tu taji yako, na hakuna kitu gumu na hakuna kitu, hakuna qualifications za kuwa mama wa guild. Bora tu umeokoka na wewe ni full member, kwa sababu ukiwa full member hakuna kufanya dhambi. Hizo ndizo tu zenye zinakuletaga hapa kanisa. Umebatizwa, umewekea mkono, unakula meza ya Bwana na umeokoka. Hizo tu ndio qualifications za kuwa mama wa guild na kuwa full member wa PCMF. Ni hizo tu, hakuna zingine. Wacheni tumtumikie Mungu wakati anapopatikana, na tusiwe wadhaifu kwenda kujinyakuliwa wokovu, kwa sababu tumepewa bure. Mungu ametoa mwana wake wa pekee akakufa, akamwaga damu mingi, na ndiposa iwe ya kutusafisha na tuwe safi. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere kwĩgwatĩra ũhonokio ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Mwathani, kwĩgwatĩra maũndũ manene twĩrĩirwo nĩ Ngai, na makĩria tũmenye gũthikagĩrĩria kuma kwĩ Ngai, nĩ tondũ twaga gũthikĩrĩria kuma kwĩ Ngai tũrĩkoragwo nĩ maũndũ maritũ ta ũrĩa Ahab atuĩkire wa gũkua. Koguo twĩtĩkĩre gũthikagĩrĩria kuma kwĩ Ngai, na Ngai witũ nĩegũtũrathima na atwĩke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Elder John.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia, tukiomba kwa maombi